Naam, habari yako mwana michezo, habari yako mtazamaji wetu wa PMTV. Mimi naitwa Kaina, nipo na Petro Mzigu nyuma ya kamera. Karibu sana, tuendelee kuzungumza michezo. Leo tupo na George Ambangile. Tunayo mengi ya kimichezo kuzungumza hapa, yale ambayo unatamani kuyasikia kutoka kwake. Lakini kuambia kwamba tupo na udhamini mnono wa PMBet. Wenyewe nakwambia kisha kama unabashiri kupitia website ya pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. George Ambangile.
Na sana, siku nyingi.
Siku nyingi sana. Hadi nimemiss.
Kweli?
Nataka kusema nimemiss kwani unaelewa? Si nakumbuka kumbuka yani.
Ni kweli, ni kweli.
Madini madini vitu hivyo.
Vitu kama hivi. Ulitaja wewe hapo unacheka wewe. Ah, sawa.
Nimefurahi.
Umefurahi? Basi nami nimefurahi.
Vipi lakini hali ya hewa?
Ah, nzuri.
Ndio tunamshukuru Mungu.
Nzuri, nzuri.
Kikubwa amani.
Kubwa amani na afya.
Na afya. Sawa, tunaona michezo kwa upande wa soka tumesimama kidogo michuano mbalimbali, lakini kupisha michuano ya AFCON kuelekea msimu huu na timu yetu ya taifa Taifa Stars sasa hivi ipo pale Morocco kwa ajili ya kujinoa vizuri. George, kikosi ambacho kimeitwa kwanza tukiwa kama wazalendo, tathmini yako kuelekea msimu huu wa michuano hii ya AFCON ni ipi kulingana na wachezaji ambao wamepata nafasi kwenye kikosi?
Nafikiri kwa wachezaji ambao wameitwa, nafikiri hao ndio wachezaji wetu bora kwa sasa. Na hata ambao labda hawajaitwa hakuna ile tofauti kubwa kwamba bwana huyo ambaye hajaitwa na wale walioitwa labda tofauti yao mbingu na ardhi. Ni pale pale. Kwa bahati mbaya ni kwamba kuna ukomo wa wachezaji wanatakiwa wawepo. Ingekuwa hakuna ukomo basi tungepeleka hata wachezaji 100 kila mtu aende, lakini kuna ukomo, lazima waishie wachezaji fulani ambao wanahitajika. Haimaanishi wale ambao wamebaki pengine wamezidiwa sana na wale ambao wameenda. Hakuna tofauti mkubwa sana. Nafikiri kwa hao waliokuwepo asilimia kubwa ni hao ambao mara nyingi wamecheza sana hata kwenye qualifications za World Cup, za AFCON. Kwa sina shida na kikosi, nafikiri ni kwa lugha nyepesi wale ndio wachezaji wetu ambao tunao kwa sasa ambao ni bora.
Lakini tunaona mabadiliko upande wa mwalimu, sasa hivi ni chini ya mwalimu Miguel Gamondi. Imani yetu ni ipi kwake?
Nafikiri hata yeye mwenyewe kuna interview moja alisema ni kwamba anachoweza kucontrol ni performance ya wachezaji. Kuhusu matokeo yuko sahihi. Hakuna kocha yote duniani ambaye anaweza kucontrol matokeo. You can only control tu performance ya wachezaji wako. Na nafikiri na yeye kwa sababu ni mzoefu wa wachezaji wa hapa, ingekuwa labda ndo mwaka wake wa kwanza amefika nchini tungesema pengine hawaelewi vizuri wachezaji wa Kitanzania, lakini yuko hapa nafikiri kwa zaidi ya miaka mitatu pengine minne. Kwa hiyo anajua exactly hao wachezaji viwango vyao na anajua nini kinachohitajika. Kwa hiyo amekuja katika wakati ambao pia ni sahihi kwake yeye pia, kwa sababu ana uzoefu na wachezaji wa Kitanzania, lakini pia mahitaji hata mashindano ya AFCON anayajua, kwa sababu kwa kocha wa namna ile ambaye sio mara ya kwanza kufundisha barani Afrika, maanake anajua hata what's all about kuhusu AFCON.
Ndio. Ndio. Tukirejea tulipoishia kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania bara, tumeona ushindani ulikuwa mkubwa zaidi japo kwa michezo michache ambayo ya utangulizi ya mwanzoni, haswa kwa zile top 4, yani timu nne zile ambazo mara zote tumezoea kuziona pale juu ya msimamo. George, kwa mtazamo wako, pengine umeona namna mwanzo wao ulivyoanza, tutegemee ushindani mwingine kabisa wa kitofauti haswa kwa timu hizi nne?
Kutegemea ushindani, kutarajia ushindani ni kitu ambacho sio mimi tu. Kila mtu anayependa mchezo wa mpira wa miguu anatamani kuona ushindani. Yes, ni hiyo umeuliza hao. Unatamani kuona hivyo waendelee kushindana zaidi, isije ikawa kwamba mbio za farasi wawili ama mmoja tu ndo anaondoka afu wengine mnajitafuta. Unatamani hata ikifika katika ile robo ya mwisho ama theluthi ya mwisho ya msimu, kila mtu yuko pale, wote wanawania, yani point tatu zipo rehani, kwamba zimebaki mechi tatu, mechi nne, bado uone dalili ya nani anaweza akawa bingwa. Unaweza ukaipata dalili kutokana na performance za timu husika, lakini kuhusu point nani atakusanya nyingi kuliko mwenzake, unatamani hata zikifikia mechi nne tatu za mwisho unakuwa unatamani okay, nani atakayekuwa bingwa. Nafikiri kama msimu uliopita bingwa amekwenda kuamuliwa katika mechi ya mwisho kabisa ya msimu.
Mechi ya mwisho kabisa.
Kwa hiyo unatamani iwe hivyo, lakini kutamani kitu kimoja kwa timu kuperform katika level ya namna nyingine ni kitu kingine. Ila kwa wadau wote wa soka, hata wanaohusika pia katika biashara pia ya mpira, wanatamani kuwe na ushindani wa namna hiyo, lakini pia kuwe na ushindani wa namna hiyo katika timu zote 16, wote wapambane vizuri kweli kweli.
Ndio.
Lakini tumeona ama homework zimekuwa nyingi sana kwa upande wa kila timu. Bado kila mtu anajaribu kujiuliza wapi ambapo anapaswa kurejea vyema kutokana na ubora wa mwenzake ambao yuko nao. George, kuelekea kwenye dirisha hili dogo la usajili, unazungumziaje maandalizi yale ambayo wameyafanya timu zote hizi kwenye dirisha kubwa? Pengine unaona itaenda kuwapa changamoto kubwa zaidi, maana wote wana kazi kubwa ya kuifanya.
Ni kweli kuna dirisha dogo, lakini kuna namna unaweza ukaanza kupiga hesabu. Kwa mfano hivi vilabu vilivyomaliza katika nafasi 4 za juu kwa msimu uliopita, tofauti na hivi vilabu vingine, kuna vilabu vimeshacheza mpaka mechi 8, 9, sijui 10. Kwa hivi vilabu vingine ukiangalia kwenye ligi, kwanza ni takriban wamecheza mechi 5 5. Ukisema katika mashindano yote ni kama mechi 11 fulani hivi.
Bado chache.
Katika mechi 11 zinakupeleka tayari katika dirisha la usajili. Yaani katika hizo mechi 11 guarantee kuna wachezaji wengi sana hawajapata hata dakika za kutosha uwanjani. Yaani mtu anaweza labda katika hizo mechi 11 zote, ukisema wastani wa dakika alizozipata inaweza ikawa labda ni dakika 50 katika mechi zote alizocheza, kwa sababu unaweza kukuta mechi moja kacheza dakika 5, mechi nyingine kacheza dakika 6, nyingine labda kazidi sana kacheza dakika 10. Kwa hiyo ukijumlisha katika mechi zote alizocheza unaweza kukuta labda dakika 50. Kwa sababu kwa mechi zingine hajacheza kabisa. Kwa hiyo kukuta labda dakika 50, 45. Na hizo katika dakika 50 ni bora basi awe mchezaji ambaye tayari anajulikana, labda yupo katika hiyo klabu kwa takriban labda misimu miwili au mitatu, labda tuseme mitatu hata miwili. Kwa hiyo unajua kila kitu, unajua kila detail kuhusu huyo mchezaji. Lakini hizo dakika sasa zikamkuta mchezaji ambaye ni mpya. Yaani ndo kwanza amepata dakika 50. Kwa hiyo zile dakika 50 ndo tunazichukua tunazipeleka kwenye makablasha kwenda kumjaji sasa kwamba bwana huyu aendelee kubaki ama tulete mchezaji mwingine katika dirisha dogo. Unaona jinsi gani ilivyokuwa ngumu kwa wachezaji na hata pia makocha. Yaani kuna kocha mwingine utaenda kumjaji labda katika mechi ngapi alizosimamia, 3, 4, 5. Ni difficult sana. Hawa ni binadamu ambao pengine mwingine anahitaji kuadjust, anahitaji kuelewa. Hawa wachezaji pengine hawajacheza pamoja huko alipotokea, kwa hiyo inabidi aanze kujua kwa huyu anapenda mpira pasi ya namna gani, anapenda labda run ya namna gani, anapenda labda kufa. Ni ngumu sana, lakini it is what it is. Yaani ndo mpira jinsi ulivyo siku hizi, kwa bahati mbaya sana. Mimi nina huruma kubwa sana kwa wachezaji na makocha siku hizi kwa sababu hawapewi muda wa kusubiriwa.
Na tunaliona hilo.
Yeah. Yes, yani ukishaajiriwa katika taasisi yoyote ya mpira wa miguu, yani wewe ukitua tu mguu wako ni hapo hapo inabidi uanze kufanya kazi vizuri. Kwa hawana kusema bwana tumsubiri tumpe muda kidogo sijifanye, haipo hiyo. Kwa you can imagine mtu labda kacheza mechi mbili tu au tatu, hapo hapo tumeshamaliza kila kitu.
Kashapimwa kiwango chake, uwezo wake.
Sasa kuna wachezaji wengine ni kama magari yao yanahitaji kusukumwa alafu waende.
Yapate moto.
Sasa kwa mpira wetu siku hizi, sio Tanzania tu, bara zima ila Afrika, kupewa muda wa kusubiriwa ni kazi sana. Yaani kazi. Na ndio maana wachezaji wengi huwa pengine wanaweza hata wakawa wanasali kwamba bwana mimi nikishatua hapo, Mola wangu nisaidie ni uwashe hapo hapo. Kwa sababu yani au kama hata sijauwasha basi ile mechi ya kwanza kama sijacheza vizuri, ya pili yani kama grafu yangu hiyo inapanda, watu wanaona huyu ana kitu huyu.
Na mwanzoni.
Lakini ikiwa tofauti, kwa sababu hata makocha wenyewe hawana muda pia wa kumsubiria mchezaji, kwa sababu kocha anaweza akaajiriwa kwenye timu kazidi sana, anaweza kapewa mkataba wa mwaka mmoja na nusu, pengine unaweza ukawa na kipengele cha zaidi au miaka miwili, una kipengele cha sawa sawa, unakuta miaka miwili au kapewa tu mwaka mmoja. Kwa hiyo kocha ukishamwambia hivyo, tafsiri yake nini? Unahitaji kushinda sasa. Kuna kocha pia atakuwa anachagua mchezaji ambaye kwa sasa anacheza vizuri, lakini katika kichwa chake anajua kabisa yule mchezaji kama klabu ikija kumpa muda, basi watakuwa na mali nzuri sana baadaye.
Anampa matokeo.
Lakini sasa anamuona kwamba ni mchezaji anahitaji muda, kwa muda huu acheze vizuri, na yeye anajua kabisa ili acheze vizuri inatakiwa niendelee kumpa muda, niendelee pia hata kumpa mechi acheze. Na watu wanamwangalia uwanjani wanamuona huyu acheze vizuri, lakini kocha anaamini time yake inafika atakuja kuwa mali nzuri sana kwa klabu baadaye.
Ndio.
Lakini naye pia anaangalia anasema nikimtumia huyu timu yangu itakuwa inapata matatizo na mimi kazi yangu itakuwa ipo rehani. Kwa hiyo it's difficult. Na bado ataingia katika hili dirisha la usajili dogo na watasajili pia wachezaji. Maana hapo nimesema wachezaji sio mchezaji. Hakuna klabu itakayosajili mchezaji mmoja. Yaani ni sijui, yani si, rare.
Marekebisho ni mengi.
Ikitokea hivyo basi ajabu. Maana siwezi kusema haiwezekani, ila ikitokea hivyo ni kitu ambacho Adimu sana, lakini nafikiri vilabu vinaweza vikasajili wachezaji kuanzia wawili na kuendelea.
Hilo ulilozungumza George, tumeliona kwa upande wa Simba imepata maswali mengi zaidi mpaka tumeona kutimuliwa kwa mwalimu ambaye alikuwa na muda mchache sana yule ambaye alimleta, lakini tunaona hata kwa upande wa wachezaji wamekuwa wakitupa maswali mengi, viwango vyao vimekuwa si vile ambavyo watu wengi sana walikuwa wanavitegemea. Kwa ulivyotazama na namna ambavyo unaelewa, unadhani changamoto haswa kwa timu kama ya Simba ni nini? Ni kweli benchi la ufundi ama kuna changamoto ndani ya kikosi haswa wachezaji?
Kwa wale wachezaji wa Simba ukiwaangalia mmoja mmoja, not bad. Ni wachezaji wazuri. Ukiangalia tu kwa mmoja mmoja ni wachezaji wazuri. Issue ni kwamba baada ya usajili waliofanya katika dirisha kubwa na kocha ambaye alihusika kumaliza hata dakika 10. Kwa kama kuna kitu alikuwa amesha plan, kwa sababu aliwasajili anawajua nguvu na udhaifu wa wachezaji. Kwa anajua plani yake, mimi nataka niwatumie vipi. Na huyu ni kocha ambaye msimu uliopita alishatengeneza msingi mzima, na hata katika mahojiano yake na waandishi wa habari mara nyingi sana amesema, yes, nimeshatengeneza foundation.
Alikuwa kwenye project ya kujenga.
Msimu huu alisema kabisa, msimu uliopita akiongea, ni ukirejesha kwa msimu uliopita, ni anasema msimu huu ilikuwa ni kutengeneza msingi. Msimu ujao tunapeleka kikosi katika level inayokuja.
Kwa hiyo haikuwa sahihi kwa mwalimu yule kuondoka Fadlu,
Sasa sahihi au sio sahihi inategemea na watu wanavyowasiliana. Unajua sisi sio marobot ama mawe, ni binadamu. Kuna vitu ambavyo tunazungumza labda baadaye unaona hapa hakuna maelewano. Lakini pia huu ni ugali. Kwa hiyo huwezi jua mtu labda baada ya hapo mtu kanyanyua simu kutoka sehemu nyingine huko kaweka mezani ugali ambao ni mkubwa sana maradufu na ule unaopata. I mean, maisha ya kwenye soka ni mafupi mno. Kwa mtu anaweza akaangalia akagonga hodi kwa bosi bana, na najua nilitakiwa kubaki hapa na nimehusika kwenye usajili bla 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 bla, nataka kuondoka sehemu nyingine. Lakini pia hujui vitu gani pia vimetokea hapo katikati, watu wakaona okay, kila mtu achukue 50 zake. Lakini cha kwanza ni hicho, kocha ambaye alikuwa anatakiwa aendelee na hii project ghafla kaondoka.
ambaye ndo alioanzisha
Kaja kocha mwingine naye ana utaratibu wake, kuna kitu anataka kukijenga na akiwezi kukijenga labda kwa mechi moja mbili au tatu, tutahitaji idadi fulani ya mechi hivi kila mtu aone.
mechi mbili
Then ghafla naye akaonekana utoshelezi. Kwa hiyo chop and change, ukishakuwa unafanya hivyo na ukizingatia kuna wachezaji ambao umewaleta pia ambao ni wapya ambao wameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Sio, unajua kwa mfano bora ingekuwa kikosi cha kwanza cha msimu uliopita asilimia kubwa ndio kipo kile kile na wote ndo bado kwenye fomu ile ile wanaanza.
ndio kipo mpaka leo.
Ungesema maybe hata wenyewe wanaweza wakaangaliana wakaambia oya, kwani msimu uliopita tulikuwa tunafanyaje? Let's do it again.
Okay.
Lakini sasa pia kuna ongezeko pia la wachezaji wapya ambao inabidi wa integrate, waingie vizuri kwenye kile kikosi, wajue tunachezaje, style gani. Kwa kocha ambaye alianza project alikuja tayari kuna style hii, and then akaja kocha mwingine pia na style nyingine, and then tena anakuja mwingine tena. Na hopefully ambaye sasa hivi yuko anashikilia kwa sababu alikuwa chini ya kocha yule aliyopita, pengine anaweza akarudi sasa kwenye basics, bwana, hata msimu uliopita tulifanya hivi na alikuwepo kwenye planning pengine, ninachotaka kuamini kama hakuwepo sawa, I don't know.
Wa mwanzo tuliona alikuwepo na ameshiriki usajili.
Yes, kwa kama naye alikuwepo na katika planning kila kitu, maanake anajua kabisa msimu huu, msimu uliopita mimi na mwenzangu ilikuwa hivi, ameshaondoka. Kwa hiyo na picha ninayo, ramani ninayo, kwa na mimi niendeleze pale pale. Kama atakuwa anafanya hivyo, basi atakuwa anawasaidia kwa kiasi kikubwa sana hata wachezaji waliokuja kwamba hey guys, sikilizeni, kocha yule ambaye aliondoka alikuwepo msimu uliopita, wakati tunaenda ku appoint kuwasajili, plani yetu ilikuwa ni hii hapa. Kwa hiyo tunaendelea hapa, tunaenda kukifanya hiki, naenda kuwaonesha hiki ndicho ambacho kwa tuna plan. Lakini kama pengine naye alikuwa na mitazamo yake ambayo labda alikuwa anashindwa kuisema kwa kocha ambaye aliondoka, na yeye kuna maono yake ya football jinsi ilivyo, maanake naye atakuwa anaanza vingine.
Kwa faida hiyo Matola bado Simba inamhitaji sana mwalimu Matola.
Well, personally nafikiri it's about time. Yaani sasa hivi kwa Matola hakuna tena eneo la kijivu. It's either black and white. Ni either awaambie Simba nataka kuwa kocha mkuu ama I walk away, naondoka. Mimi sioni tena sababu ya yeye kuendelea tena kuwa kocha msaidizi.
Unamwona ana kila sifa za kuwa kocha mkuu.
Leseni yake imekamilika, amekuwa A kwanza, amecheza football chini ya makocha wengi, ameenda mpaka nje ya nchi, Afrika Kusini amecheza pia chini ya makocha tofauti, na hajacheza tu katika soka tu, hadi amecheza katika timu kubwa.
Yeah. Yeah.
Akiwa kama kocha Amefanya kazi si chini ya makocha wengi pia ambao pia ni wazuri.
Ndio.
Na amefanya kazi katika makocha ambao timu imepata pia mafanikio naye akiwa namba 2. Kwa maana yake kama unahitaji uzoefu, ni uzoefu gani mwingine unaohitaji?
Zaidi ya huo.
Yes, yani ni uzoefu mkubwa sana. Sasa wewe hapa sasa hivi yani umekuwa a supportive anchor katika media zaidi ya 5.
Yeah.
Kwamba kuna anchor mkuu wewe una support zaidi ya 5. Inakuja media nyingine tunahitaji wewe uwe, I mean, ukisema uwezi tena kama unataka tu, yani labda useme bwana mimi nataka tu kuendelea tu kuwa supportive anchor tu.
Mkuu. Nini unataka?
Na unajidogosha wewe mwenyewe, na watu wakija kukudogosha usikasirike.
Yeah.
Kwa mi personally nafikiri saizi kwa Matola hakuna tena gray area, it's black and white. Either Simba mniajiri kuwa as a head coach permanent ama I should walk away, kwa sababu nimekuwa number 2 chini ya makocha wengi sana.
Au niondoke kabisa.
What's the point ya kuendelea tena kuwa number 2? I mean, kitu gani kingine nitachokiongeza kuwa kama number 2? Nafikiri saizi umefika muda wa mimi kuongeza kitu nikiwa kama number 1.
Sawa, tukirejea kwa upande wa Young Africa tumeona ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya sajili nyingi zaidi na kubwa kwa nyota mbalimbali ambao wamekuwa na wamefanyia mazuri zaidi, lakini kumekuwa bado na maswali kwa baadhi ya nyota ambao pengine replacement zao zilitegemewa kuwa kubwa zaidi, kina Balla Conte, kina Mohamed Mamadou Doumbia. Wewe kwako viwango vyao mpaka sasa Ambangile, unadhani changamoto inaweza ikawa nini kulingana na yale ambao walikuwa wanayafanya huko awali?
Unajua, kwa bahati mbaya kwa wachezaji wameenda kuhamia katika Yanga ambayo tayari iko juu, imeshaweka standard zake. Kwa hiyo unatarajiwa ukihamia either ufanye kama yule aliondoka kwa nafasi yako ama zaidi, sio chini. Na kwa sasa hivi bado performance zao hazijafika katika level ambayo walioenda kuchukua nafasi zao walikuwa juu sana. Yes, kwa hiyo wanahitaji sasa haraka sana, kama nilivyokuambia awali,
Yeah.
mpira umsubiri mtu. Kwa bahati mbaya sana, and I feel for them.
Kwa mpira wa kisasa.
Yes, au kusubiri sana ni kwamba mpaka yani uje kukaa sawa. Watu tu watakuangalia katika mechi kadhaa, wakiona timu haipo imara na wewe ni mmoja wa sehemu ambayo timu haiko imara kwa jinsi wewe ukiwepo uwanjani, inabidi tutafute mchezaji ambaye atatupeleka katika ile level. Hakuna namna yote Yanga watakubali kushusha standard kwa kumsubiri mchezaji. Watataka standard ibaki pale pale. Na ili ibaki pale pale, mchezaji una option mbili. Moja, kupandisha daraja lako na kucheza vizuri. Mbili, utampisha mtu mwingine anayekuja.
Yeah.
Sadly, that's football. Ndio ilivyo.
Kwa maana hiyo Yanga wanahitaji tena replacement ya wale ambao wamewaleta. Tunaona hata kina Celeste kuwa nao bado kama hawajaingia kwenye form.
Nafikiri sasa hapo ndio itakuwa maamuzi ya wale wanaofanya maamuzi. Hatuna budget, we cannot afford.
Hakiwezi kupatikana.
Fanya kazi na hao waliokuwepo. Hiyo ndio amekuwa na bahati mbaya sana makocha, hiyo nguvu sometimes hawana. Kwa baba anafanya kazi, muda mwingine unabidi ufanye kazi na hao hao waliokuwepo.
Yeah.
Hakuna namna nyingine. Ikitokea umepewa wale ambao unawahitaji, wala unasema afadhali.
Mpaka sasa wewe mtazamo wako ni maeneo gani ambayo Yanga wanahitaji kwenda kuyaangalia licha ya ubora walikuwa nao, lakini unadhani pengine waende tena kuyakagua?
Nafikiri kwa level ya ufanisi katika safu yao ya ushambuliaji kuna namna ambapo bado haijawa katika uimara wa hali ya juu. Nafikiri katika ile safu yao ya ushambuliaji pengine kwa sababu msimu huu hajacheza nafikiri Mzize.
Mzize, yeah.
Kwa sasa hivi unaweza ukasema pengine ni jeshi la mtu mmoja Pacome.
Yeah.
Nafikiri Pacome anaweza kawa jeshi la mtu mmoja katika timu nyingine yoyote ile pia, kwa sababu uwezo wake ni wa juu.
Peke yake.
Ila ukiwarudisha Yanga misimu miwili iliyopita, I mean, haikuwa kwamba wanamtegemea mtu mmoja, walikuwa na silaha nyingi sana na wote walikuwa kwenye kiwango kizuri.
Yeah.
Yani kuna muda walikuwa na uchaguzi wa wachezaji wanne, Pacome, Azizi, Max pamoja na Mzize. Who do you pick? Kwa hata ukirudi nyuma huko kabisa bado akina Faisal, akina Azizi walikuwepo, na kuna Mayele pale mbele.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwa na silaha zaidi ya mbili katika lile eneo la ushambuliaji. Sasa hivi ukiangalia kuna wengine bado performance zao sio za daraja lile. Kwa hiyo ni kama vile no, yani kwa sababu nimesema Pacome ndio jeshi la mtu mmoja, maana yake mtu mwingine anaweza,
Kama wakina nani? Ambaye anaweza akachukua nafasi yake hakuna.
yes. Kwa hiyo kama ukisema Pacome jeshi la mtu mmoja ndo ambaye unasema ana hatari zaidi. Kwa hiyo ukisema wakina nane ambao maana yake wengine wote waliobaki wanatakiwa ku raise standard, yani standard inabidi ipande juu sana, kwa sababu hawawezi kuendelea hivi. Luckily kwao nafikiri unaona jinsi wanavyokusanya alama katika mechi tano, ni mechi moja tu wameangusha alama mbili ambayo ile sare ya Mbeya City, lakini zingine zote wameshinda.
Yeah. Mbeya City.
Kwa Positive watakaoipata ni kwamba hata pale ambapo bado timu yao inaonekana kuna sehemu kuna mapungufu, bado wanaweza kukusanya alama tatu za kutosha katika mechi nyingi zaidi kuliko zile wanazoangusha. Lakini kwa sababu pia bado wanashiriki mpaka Champions League, wanahitaji, ndo hapo sasa kuna choice mbili. Ya kwanza waliokuwepo inueni viwango vyao haraka sana.
Waongeze.
Choice ya pili ikishindikana, we have to make a decision. Sasa tatizo pia dirisha la usajili halipo kila mwezi, likiwa sasa hivi ndo usipoact sasa hivi, that's it, done and dusted mpaka mwisho wa msimu.
Inabidi urekebishe yote.
Kwa hao waliokuwepo ndo watakiwa wakufanyie kazi. Kwa hata ambao wanahusika sasa hizi katika kufanya recruitment na decision making wapo katika hiyo hiyo dilemma. Tuwasubiri hao wakae wasettle vizuri, pengine wataperform ama we make a decision now, tufanye maamuzi sasa hivi ya kuboresha tena kikosi. Hayo ndo maamuzi yalipo. Nafikiri pia hata katika eneo la kiungo kuna namna bado alipo pia katika ile level ambayo Yanga pengine, unajua hapa Yanga anachohukumiwa sio anahukumiwa na wapinzani, anahukumiwa na Yanga mwenyewe ile ile.
Yeah. Oh, Yanga nalinganishwa Yanga na Yanga.
Na Yanga mwenyewe, I mean, it's impossible kumlinganisha pengine na wapinzani kwa sababu katika kipindi cha miaka 4 wamekuwa dominant na wamekuwa bora katika kila eneo la uwanja katika miaka yote 4 ambao wanakuwa mabingwa.
Yanga na
Yaani huwezi ukapoint eneo moja ukasema lile eneo la Yanga ni dhaifu kuliko labda ni dhaifu, yani wanapigwa gepo pakubwa sana na wapinzani.
kuliko la Simba labda.
Unaweza tu ukawa na debate huyu na huyu nani mzuri, lakini in terms of uimara pamoja na unit na connection, relationship uwanjani, jinsi wanavyotengeneza hata chemistry uwanjani, wanavyocheza as a team, ni ngumu sana kusema pale ndo kutakuwa na udhaifu. Udhaifu unaweza ukaupata labda kimbinu tu, lakini in terms of kwamba lile eneo ni dhaifu tunaweza tukalifanyia kazi.
Kwa viwango.
Nafikiri kila eneo walikuwa perfect, na hata ukiangalia combination yani zinaendana. Ukiangalia combination iliyokuwa ya AUCHO na Mudathir zinaendana, wachezaji wawili wenye sifa mbili tofauti na wote wanakuwa wanafanya kazi kwa ufanisi sana. Kwa hiyo nafikiri hata lile eneo sasa hivi ukiwauliza mashabiki wa Yanga watakwambia kila siku pekee tunapiga goti Duke Abuya asiumie. No, that's one player. Lakini ukweli ni kwamba Yanga ilikuwa akianza huyu na huyu, nasema hata kwenye benchi watakaokuja bila watafanya kazi.
Yupo mtu.
Kwa hiyo na asilimia kubwa wachezaji ni wale wale, ni viwango tu vimesheki kidogo na wanahitaji kuboost sasa, kuongeza katika ule ubora. Na hilo ni jukumu la wachezaji na jukumu pia la kocha. Kocha una nafasi ya kumsaidia mchezaji, lakini mchezaji sio robot. Kocha kuna sehemu anafikia, mchezaji na wewe una percentage yako ya kufanya ufike katika ile level. Vinginevyo unawachia kazi ambao wako juu kufanya maamuzi.
Sawa. Ambangile, mimi nina la mwisho. Nataka tu mtazamo wako na neno lako katika hili. Tumeona makelele yamekuwa mengi zaidi hasa kwa ukosefu ama tuseme adhabu mpya ambayo tumeiona ikitolewa kwa upande wa wachezaji na makosa ya kinidhamu. Tumeona kama jana Soa pamoja na Kante kufungiwa mechi 5 na adhabu ambayo imetangazwa, ile kitu tumeona imefanyika kwa Ibra Bacca. Hii unadhani pengine ina afya kwa upande wa mchezaji mwenyewe ama klabu au ligi yetu?
Kwanza kabisa wakati kanuni hiyo inaandaliwa, walioiandaa hawakujiamulia. Kwa maana ni kwamba vilabu vinajua. Kwa kama wangekuwa wanaiona kali, ilitakiwa pale pale waseme jamani, adhabu hii hebu tuifanyie amendment isipite kwanza. Kwa sababu hata bodi ya ligi wanasema huwa kunakuwa na sehemu ya maoni, na maoni hayo huwa wanakaribisha kila mwisho wa msimu. Mlichokiona msimu uliopita, sehemu gani turekebishe? Usipotoka mbele kutoa maoni yako, maana umekubaliana na kile wanachokifanya. Kwa maana yake kwanza klabu wanajua. Na wakishajua, nataka kuamini sasa. Hichi mimi nataka kuamini. Kama hawafanyi basi I'm very disappointed. Nataka kuamini kwamba kabla msimu haujaanza, klabu zinawasomea wachezaji wake kanuni zote.
Mpya au zilizorekebishwa.
Yes. Mpya na yani kanuni ambazo zinaenda kwa huo msimu na maana yake hizi hapa.
Yeah.
Na nataka kuamini pia klabu kama klabu, ukiacha kanuni za bodi ya ligi, klabu kama klabu wana code of conduct.
Yeah.
Kwamba na sisi pia tuna kanuni zetu. Mchezaji ukifanya A, B, C, D, hiki ndicho kinachokukuta. Ya tatu nachotaka kuamini, wachezaji wengi hapa wana wasimamizi ama sijui kama ni mawakala au nini.
Yeah.
Mimi kwa mfano nikiwa kama wakala, nina wajibu ukiacha kumtafutia soko mchezaji wangu, nina wajibu wa kumkumbusha mchezaji wangu wajibu wake kama mchezaji. Ukifanya hiki na hiki itakuja kutuathiri baadaye katika maisha yako wewe ya soka.
Ndio.
Utapoteza pesa, utapoteza nafasi ya kucheza mpira.
Hiyo ya tatu. Ya nne, ninachotaka kuamini, mchezaji lazima ujue wajibu wako kama a pro footballer, a professional footballer ukiwa uwanjani. Ukiwa uwanjani, the moment umeingia uwanjani, sio tu mchezaji, bali wewe ni balozi wa mchezo husika.
Mnaangaliwa.
Wanaoangalia pale ukiingia uwanjani, sio jukwani hakuna watu. Sio kwamba television haionyeshi. Jukwani kuna watu, na waliokuwa jukwani sio wote watu wazima, pia mpaka kuna watoto. Na wanaoangalia pia kuna watoto. Wewe inawezekana kabisa pasi na shaka ukawa idol ama inspiration ya mtoto. Mtoto tumeona mara nyingi hata kwa
Ila wanasema makosa hata kibinadamu yanatokea, pengine adhabu
ndo huko ninapokuja. Hata kuna watoto tu kaandika huko jina tu Ambangile.
Pacome.
Kaandika Pacome, ni jinsi gani anavyokubali. Kuna vitendo ukiwa unakifanya, ukifanya kwa mara moja, hujawahi kufanya hata mara moja, naweza tukasema that's an accident. Ukiwa na utaratibu wa kurudia makosa, kuna namna we mwenyewe unakwepa uwajibikaji wako.
Ni tabia yako.
Na uwanjani tukicheza tunasema tunalinda usalama wa mchezaji mwenzako. Wote tunatafuta ugali. Wote tunatafuta ugali.
Tupo kazini.
Tupo kazini na maisha ya mchezaji soka ni mafupi, yani katika kazi ambazo ni fupi basi football moja hapo. Ni fupi mno, kuna umri ukifika tu shughuli wewe imeisha, hata ufanyaje watu hawakusikii tena. Ukihatarisha usalama wa mwenzako anapata wapi ugali? Kwa hiyo tunaweza watu wakadiscuss kuhusu mechi tano au nini, lakini inawezekana hata kwa bodi ya ligi huko nyuma pengine waliweka adhabu, afu wachezaji wakawa wanaona, wachezaji na vilabu wakawa wanaona simple tough tu hiyo, mbona kitu cha kawaida.
Mwanzo zilikuwa tatu.
Yes, sasa ukiona vitu vinaendelea maana yake watu wanaona ndo nini kitu cha kawaida kitapita.
Kitapita tu. Kwa kwako ni sawa Ambangile.
Kwa mfano nikiwa kama kocha, I hate it. Mechi tano katika mechi 30. Hatuchezi mechi 38.
Itakukosti.
Hatuchezi mechi 38, tunacheza mechi 30 tu. Tano, sifai masiara, ni nyingi sana.
Ubingwa unatangazwa mechi moja.
Na hasa ukizingatia labda pengine aina gani ya mchezaji unaenda kumkosa. Of course tunasema wachezaji wote muhimu, lakini kuna yule mchezaji ambaye unajua kabisa I cannot miss him, na lazima awepo.
Yeah. Muhimu, yeah. Kipo ya
Lakini pia nikiwa kocha pia vile vile lazima kuwe na standard. Lazima utengeneze culture katika timu. Wachezaji lazima muwe mnawajibika. So kama mchezaji wangu amefanya jambo la kipuuzi ambalo linamsababisha kukosekana mechi tano, by all means you stay there. I don't even care.
Oh.
Nitafanya kazi na wale. Usipofanya hivyo unatengeneza culture namna gani? Kwamba kila mchezaji yuko comfortable kupokea adhabu ya mechi tano. Hey, nitafanya tu, kocha mwenyewe ajali, klabu haijali, itanilipia fine nini.
Sawa.
Why tunapoteza pesa kwa wewe kufanya mara kwa vitu ambavyo kabisa tushakusomea. Yes, ukiwa uwanjani muda mwingine tunasema adrenaline iko juu nini nini, but that's your job. Yani kuna sehemu unajua kuna mstari huwezi kuuvuka. You have to be careful. Kwa mfano labda umefanya kitendo kama kile na refa kaona it's a red card.
Yeah.
Unasababisha tunacheza pungufu uwanjani bila sababu. Ukiwa kama kocha kuna aina ya red card unazikubali. Kwa mfano inawezekana labda Simba, mimi ningekuwa kocha nisingemlaumu Kante ile kadi nyekundu aliyoipata dhidi ya Stade Malien.
Ni sahihi.
Unaelewa? I mean, I have to do something kwa timu yangu. Tuko matatizoni. Inabidi nifanye kitu. Umeenda kufanya tackle umepata kadi ya njano. Then baadaye ukafanya tackle nini kadi ya njano. I can understand. Lakini kadi ambayo off the ball, tena mchezaji unayemfanyia hatupelekei hatari yoyote langoni kwetu. Yaani umefanya katika goli lake huku ndio umeenda kumfanyia vile. What were you thinking? Kwa okay, naenda kukosa mechi tano. Na bahati yako sasa inatakiwa iwe katika hizo mechi tano ambaye yuko kwenye nafasi yako hachezi vizuri.
Hakuna?
The moment akiperform vizuri, goodbye.
Wewe hauna. Kwa hiyo soa bye bye.
Sasa ndo maana anasema anayecheza nafasi yake akiperform vibaya anaweza akasema I'm going back. Lakini kwenye nafasi yake katika hizi mechi tano, bang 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 bang, anaweka wavuni.
Kila la heri.
Wewe ukirudi nitakuwa nakwambia msubiri kwanza yule, kwa sababu nipe sababu za yeye kumtoa kikosini.
Bila huruma hiyo.
Utasubiri. Kwa hiyo akicheza siku nitakufanyia substitution uingie, lakini kumtoa kabisa kikosini kwanza itabidi nieleze kadamnasi kwa nini mtu ambaye katika mechi tano zote amepachika wavuni afu namtoa kikosini.
Sawa Ambangile, shukrani sana.
Asante sana.